Akaniambia hata yeye hivyo ameambiwa hata kulala hatutalala. Tuliingia kwake saa 3. Hivyo tulienda huko akaambiwa na huyo kijana wake, huyu mtoto mtemee mate na usipomtemea nitakuonyesha. Mimi niliambiwa ati nitakuwa nasalia watoto kwa kaburi. Huyu mtemee mate haraka sana. Sasa huyo mama yake akasema, nimtemee mate kwa sababu mimi ni mchawi.
Haya.
Tukashindwa amesema hivyo kwa nini? Akamwambia mimi sikusema wewe ni mchawi, lakini nimekuambia huyu mtoto umtemee mate. Akakuja akasema mimi sitamtemea mate. Mtafanya hivi, kwanza muende nyumbani. Kesho asubuhi mama mtoto akuje na mtoto na akuje peke yake. Sisi tukarudi nyumbani. Hivyo tulirudi nyumbani asubuhi, akaniambia niende. Mimi nikamwambia mimi siendi, na huko siendi peke yangu. Tutaenda na wewe. Akasema amekubali, tukaenda na yeye.
Hello and welcome to today's episode of Bear Talk. You know it is always to tell, to inspire. Bear Talk is still on the road kusikiza how things are going. Tulisema hatutakuwa ni Nairobi peke yake, at least once in a while we'll move, and we are at the heart of Kirinyaga County in Kagio, Kiaga to be precise, and I'm here with this lady. You know, mapenzi, maisha, mapenzi yamechanganyika. In one thing I know, falling in love is inevitable na maisha yenyewe venye inakuja unaihandle vipi. Sasa leo niko hapa na this amazing beautiful lady atakuwa anatuambia what has happened when it came to everything, yaani maisha yake imekuwa vipi ndio tuweze kulearn a thing or two. So karibu sana, utuambie we ni nani na umetokea wapi.
Majina yangu naitwa Sara Wanjiru Wanjiku.
Okay.
Mimi nimepitia mambo mingi tangu nitoshane vyenye niko. Mi nikiwa mdogo, mi nilisoma mpaka class 7. Kutoka hapo,
Ulizaliwa wapi? Ulitokea wapi yani ukasomea wapi?
Mi nilisomea Gituba Primary. Mbeleni nilikuwa nasomea mbele. Shule inaitwa Kadori Primary School. Mama alikuwa ameoleka huko. Huko bwana baba mwenye alikuwa ameoa mama alikuwa anatutesa sana. Kwa sababu hata kulala bila njaa tulikuwa tunalala bila chakula. Huyo baba alikuwa anaenda kutafuta, badala ya kutuletea vitu za kukula, anaenda anakunywa pombe. Kufika kwa nyumba hata hataki kuongea chochote, hata hataki kuongelesha mama. Kuingia kwa nyumba ilikuwa vita tu, anachapa mama. Tukipewa kazi na mwalimu, homework, tulikuwa inabidi ukitoka shule immediately utafute nafasi uchukue kitabu ufanye homework. Usipofanya homework hiyo wakati, baba kuingia kwa boma anaanzia vita. Ni mara mingi tulikuwa tunalala kwa kichaka. Sasa hata ujue sasa sisi tulikuwa wadogo. Sasa sisi hatukuwa tunajua vyenye inaendelea, hata hatukuwa tunajua yani ndoa ni nini.
Mnajipata tu kwa zile mambo mama yenu anapitia.
Kwa sababu mama akifukuza sisi, anafukuza mama, pia sisi anakuja anatuambia tutoke. Sisi tunaondoka, tunaenda tunalala kwa msitu. Asubuhi tunaamka, tunajitayarisha, tunaenda shuleni. Siku zingine unaona hata mimi hata nakumbuka kuna siku moja mama sijui mahali alikuwa ameenda. Huyu baba yetu akakuja akaniwekea mahindi niende nini nikashiage. Mahali tulikuwa tunaenda kushiaga kulikuwa mbali.
Ile mtu alikuwa anatokanga saa 6 anarudi usiku.
Na tulikuwa tunapitia kwa msitu. Mimi nikaenda, kulikuwa jioni sana. Hivyo nilienda nikaenda nikashaga, nikarudi. Kufika nikiwa barabarani nikaona sasa ni usiku. Sasa nifanye nini? Mimi sitaweza kuvuka hii msitu peke yangu. Mimi akili yangu ikaniambia sasa, kwa sababu huku kuna msitu, mimi nitaingia. Nikapata shimo. Nikajiambia niingie huku kwa shimo, nilale.
Kwa shimo huko msituni.
Huko msituni, nilale huko. Mimi kwa bahati mzuri, mimi nikapatana na Msamaria mwema. Akakuja, akanichukua, tukaenda kwake. Akaniuliza kwetu ni wapi, mimi nikamuelezea. Akaniuliza mamako anaitwa aje, mimi nikamuelezea. Akaniambia sasa wewe hautaenda nyumbani. Utalala huku, kaa wako na haja na wewe watakuja kukutafuta. Sasa huyu baba yetu hata hakuwa anashughulika. Wakati mama alifika nyumbani, akamuuliza wapi mtoto. Akamwambia mtoto alienda nini, alimtuma. Sasa mi huko sijui walifanya nini. Lakini asubuhi tulipoamka, mimi nikashika njia kuelekea nyumbani. Nikiwa njiani tukapatana na mama. Mama alikuwa analia. Akaniuliza nilikuwa wapi. Mimi nikamuelezea mambo yote yenye nimepitia. Mama akaanza kulia. Tukaenda nyumbani. Kufika nyumbani, badala ya baba aulize mahali nilikuwa, alianza vita tena. Tukasukumana na maisha tu. Kutoka hapo tukatoka huko, yani vita ikashindi. Mama akaona hatawezana.
Hatavumilia.
Sisi tukaondoka tukakuja huku kwa shushu. Huko mahali tunakaa Gichugu. Kufika huko mambo ikakuwa mabaya tena zaidi, kwa sababu huyu babu na nyanya hawakuwa anataka kumuona mama. Yani mahali alikuwa amepewa nyumba ya kukaa, sisi tulikuwa tunaosha vyombo. Ukiosha vyombo umwage maji nje, huyu anti yetu anaanza kututukana huku, anatukana hata mama. Sasa ukikaa hata wewe unajichukia, unashindwa ni kwa nini, kwani ulizaliwa kwa nini, kwa boma ya aina gani?
Kwa hizi shida, shida after shida tu.
Sasa tukaendelea tu, tukaendelea. Mama akajaribu akang'ang'ana na maisha tu. Sasa hapo tulikuwa kitu kama class 4, mimi nilikuwa kama class 4 hivyo. Mama akajaribu kung'ang'ana. Mama alikuwa anatoka, anaenda kutafuta vibarua ama anaenda sokoni. Sasa wakati ako na huko sisi tunang'ang'ana, anatuambia mkitokea shule mapema, kuna vitu za kupika mpike, nipate mkuwe mmeshiba. Tukaendelea tu, tukaendelea. Kutoka hapo ile wakati mama ameondoka ameenda nini kututafutia, hao madada zake na anko zake wanatuita, wanatuambia wacha nimwambie, huyu msiwe mnamuita mama, huyu si mama yenu. Mnaona hata mkimuita mama, huyu kweli ni mama yenu? Sisi tunasikia tunahudhunika kwa roho, tunakuja tunaambia mama. Mama anakaa mahali analia, analia. Sasa tukashindwa tutamwambia aje sasa. Tukang'ang'ana na maisha tu. Mimi nikaendelea, mimi hata sikumaliza shule, niliachia shule class 7 juu ya mashida. Mimi kutoka hapo mimi nikapata bwana. Wacha nikwambie mimi bwana mwenye nilipata, mimi nilipata bwana mzuri sana. Hata vile watu wanasema mabwana ni wabaya, mimi wacha niseme wangu alikuwa mzuri sana. Kwa sababu tangu tuoane na yeye, mimi hajanionyesha mateso. Tukaendelea na yeye, mimi nikapata mtoto wa kwanza. Hatukuwa na shida. Na alikuwa amepea mama heshima sana. Tukaendelea hivyo, nilipata mtoto wa kwanza. Tukaendelea nikapata mtoto wa pili. In-law alikuwa mbaya. Sasa tuingilie hapo sasa. In-law alikuwa mbaya sana.
Mother in law sasa.
Alikuwa mbaya sana. Nikafika mahali ya kuchukua kitambulisho. Huyu bwanangu akasema kitambulisho mimi nitachukua na yeye. Kwa sababu ni yeye anajua chenye alinipendea.
Na hata huyo mama yake alikuwa anamwambia anifukuze. Na yeye akamwambia mimi siwezi fukuza bibi yangu juu ni mimi najua chenye nilimpendea. Mimi nikapata mimba ya huyo mtoto, nikapata mimba ya mtoto wa pili. Mother In law alikuwa bado hakuwa anatoa roho yake. Anajifanya ananipenda lakini hanipendi. Mimi nikienda mahali naenda, anakuja anakalisha mtoto wake chini, anamwambia mimi ni mbaya, anifukuze.
Anamwambia vitu mingi kukuhusu.
Wakati bwanangu akiingia kwa nyumba ananiambia niliambiwa hivi na hivi na hivi, lakini wacha mimi nijiangalilie.
Okay.
Akanyamaza.
Huyo naye alikuwa mzuri. Juu kuna ule anaambiwa na juu ni mama amesema anaamini tu.
Huyo alikuwa anamwambia hata akikosea mimi unafaa uniambie juu huyu ni wangu na mimi sifai kuchungiwa bibi yangu na mtu mwingine. Tukaendelea. Mimi nikajifungua nikapata mtoto. Hivyo nilipata mtoto, kumbe huyu mtoto hakufurahisha huyu mama yetu. Mtoto akakaa akafikisha miezi 10. Kufikisha miezi 10, kumbe huyu mama alionelea ili anifukuze huyu mtoto, sijui alimpeleka wapi. Yani mimi nasemanga alimuuza. Yani kuna kitu alitumia kwa sababu kukiwa siku kama Sunday akaenda akabatizwa. Tukiwa kwa kanisa mtu nani pastor akachukua mtoto ili ambatize. Huyo mama akasimama akaona mtoto amechukuliwa na pastor, akakasirika na akatoka akaenda. Hivyo alienda akiwa na uchungu sana. Sisi hatukuwa tunajua venye kinaendelea. Tukifika nyumbani, huyo bwanangu akaniuliza, uliona vile mama alifanya? Sasa mimi nikajifanya sikujua. Nikamuuliza kwani alifanyaje? Akaniuliza, hukuona wakati mtoto alichukuliwa na pasta alikasirika na akatoka akaenda? Nikamwambia hiyo niliona, lakini mimi sikuichukulia kwa uzito. Tukakaa. Hiyo ilikuwa Sunday, mtoto amebatizwa Sunday. Tukakaa Monday. Tuesday mtoto akalia, akazida akilia. Hivyo ulikuwa unashika yani unachukua mtoto unamshika, si ni katoto kadogo. Kukaweka chini kanalia, kalikuwa kanalia hakakuwa kanataka kuachwa hata. Hai, tukashindwa ni nini? Hiyo siku ya Tuesday ikaisha. Wednesday mtoto akarudi form tena. Akarudisha furaha yake na tukakaa. Kutoka hapo Thursday nilikuwa nampeleka clinic. Hivyo nilimpeleka clinic, nikaenda nikamwandikisha, alikuwa na nini tumwenyekelera. Tukaenda nikamwandikisha na akapewa dawa. Kupewa dawa baada ya mtoto kupona, akawa mgonjwa sasa.
Aya,
Na ikamzidia sana. Hai, nikanishida, mtoto hakuwa na shida, sahi kwani kumeendaje? Ilikuwa Thursday sasa. Friday mtoto akaanza kuendesha seriously. Sasa babake ikanibidi akaniambia nimpeleke hospitali. Nikapeleka mtoto hospitali. Kumpeleka hospitali nilimpeleka Saturday. Huyo shosho yake akanipata kwa barabara. Sasa nilikuwa nimeisha nguvu kabisa, hata sikuwa naweza kuongea. Mahali alinifikia hata hakuniuliza kwani nimeenda wapi ama kwani mtoto amegonjeka. Mimi alikuja akanipita barabara na alikuwa na pikipiki. Mimi nikapeleka mtoto hospitali, akapewa dawa ingine na tukarudi nyumbani. Sunday asubuhi mimi nikaamka nikapikia mtoto chakula, nikaambia aka katoto kengine kawe kanamwangalia na baba yao. Hivyo mimi nikamwambia wacha niende nikaoshe mtoto nguo kwa sababu saa dogo na ni lazima awe na nguo safi. Mimi nikaenda mtoni nikawacha huko na baba yao. Mimi nikafua nguo. Nikiwa kwa mto mimi nikasikia roho inaniambia nipande nisikae huku tena. Mimi nikachukua nguo zenye nilikuwa nimezifua nikaenda nikazianika. Nikauliza haka katoto kangu, Diana, umeangalia mtoto? Akaniambia eh, bado ako kwa kitanda Na ameangalia tu. Nikamuuliza ali, akaniambia hapana. Mimi nikaingia. Hivyo niliingia nikapata mtoto ni kama amekufa. Yaani inaitwa aje? Kugirika. Huko. Sasa mimi kuingia
Hiyo hata ni kufaint kweli.
Mtoto amefi hata yani yeye ni
Amefungua macho.
Na hakuna chenye anafanya. Mimi nikastuka, nikatoka tena. Kutoka nikaitana, "Kisobi." Na yeye hakuitika. Yeye akasema wacha niende nikaangalie ni nini. Kuingia akakutana na mimi nikiwa nimeshika mtoto na nimestuka sasa. Sasa mtoto hata ajigeuzi hata afanyi aje. Hivyo aliona mtoto vyenye yako, akapigia mama yake. Yaani mama yake alikuwa anajua. Alikuwa anajua hali yenye mtoto hako.
Na hayuko hapo lakini anajua.
Hayuko, No, anajua. Kwa sababu hivyo asubuhi alijitayarisha, kulikuwa Sunday. Alijitayarisha aende kanisani, lakini hakuenda kanisani. Alijitayarisha akakaa huko tu. Asubiri yenye atakuja. Akapigiwa simu. Hivyo alipigiwa akaambia nini msichana wake akuje aangalie. Mimi nilijaribu kuenda, mimi nikashindwa. Sasa baba mtoto ni yeye alishika mtoto akateremka ili wapatane na dada yake. Mimi nilijaribu kuvaa viatu nikashindwa. Nilienda nikiwa nimeshika viatu hivi. Wakati huyo bwanangu alipatana na sister yake, sister yake akachukua mtoto. Tukaambiwa tuende Embu. Huyu akasema tusiende Embu. Tuende nini health nini center yenye iko hapo. Sasa nikasema kwa sababu mimi sina nguvu, wacha nimfuate tu. Na tukakalia boda. Hivyo tulikalia boda kutoka hivyo kutoka mahali tulipandia, tukaenda kutoka mahali kama hapa kufika mahali mlishukishwa na nini, na gari. Ile pikipiki ikaharibika sasa. Ikaharibika. Sasa mimi nikaanza kulia. Haya, Mungu akasaidia ingine ikakuja. Tukakalia. Tukaenda mpaka Kibugu. Kufika Kibugu, mtoto akakuja akadungwa mashindano na tukaambiwa immediately tuende Embu.
Level 5.
Kufika Embu, mtoto akawekwa nini, oxygen. Hivyo aliwekwa oxygen, tukakaa Saturday, tukakaa Sunday, Monday, Tuesday huyo shosho yake akakuja. Hivyo aliingia tu, alianza kusema anga sijui mtoto atapona, anga mtoto hana shida. Akakuja na kachupa ya hii mafuta ya liquid. Akachukua haya mafuta, akapaka mtoto. Hivyo alimpaka, kumbe alifungua mtoto akufe. Ngai. Mimi nikakaa, sikuwa najua kwa sababu kulikuwa kitu kama saa 7. Nikakaa saa 7, huyu baba mtoto akakuja tukaongea naye kwa sababu alikuwa anakuja asubuhi 6, alikuwa anaingia na saa 7. Na sasa nikamwambia kesho usiingie nini, usiingie 6. Uingie saa 7 kwa sababu unachoka sana. Na tukaachania hivyo. Sasa watu wameondoka. Usiku mimi daktari ni kama walikuwa wanaona huyu mtoto ako hali mbaya. Ile kitanda nilipewa mimi, nilipewa kitanda hata mimi nilikuwa naweza kulala. Ikifika kitu kama saa 4 hivi, mimi nikapanda kwa kitanda na nikalala, tukalala na mtoto. Mimi sasa nikawekelea mtoto wangu mkono ili tulale. Masaa kama ya saa 6 hivi, mimi nikastuka, nikaamka. Hai, kustuka, nikasikia ile oxygen mtoto amewekwa, sasa nika imeanza kutoka. Mimi nikastuka, nikaita msichana mwenye alikuwa hapo. Nikamwambia, "Embu kuja. Kwani hii hewa inatoka kwa nini?" Kumbe hao wamejua mtoto amekufa, lakini mimi sijui. Akakuja akaniambia, "Mimi sijui, embu ita daktari." Nikaenda nikaita daktari. Daktari akakuja. Akaniuliza, "Kwani ulikuwa umelala?" Nikamwambia, "Hapana." Akaniambia, "Sasa huyu si mtoto, huyu ni mwili."
Mimi nikastuka, nikapiga nduru huko.
Unangoja mtoto uambiwe mtoto anaenda vizuri.
Sasa wameniambia huyu si mtoto, huyu ni mwili. Mimi nikapiga nduru, nikaanza kulia, nikastuka huko, nikashindwa, hai, kwani kumeendaje? Haya. Mimi daktari akanipea kitanda ingine niende nilale. Mimi nikamwambia mimi siendi kulala huko, nitalala mahali mtoto wangu hako. Akaniambia hapana, huyu si mtoto tena, huyu ni mwili.
Huyu ni marehemu.
Nikamuuliza sasa unaniambia hivyo, sasa nitatoa mtoto mwingine wapi? Sasa kutoka hapo mimi kichwa yangu ikakaa kama imeruka. Wakanichukua hapo nikadungwa shindano. Usiku kitu kama saa 9 hivi wakakuja wakachukua mtu, watu wa kubeba mwili. Mtoto akatolewa huko. Mimi ile wakati niliamka tena nikaenda kuangalia mtoto wangu, nikapata mtoto hayuko. Aya, hiyo saa 9 mimi nikapigia baba yake simu. Nikamwambia nilikwambia usikuje 6, kwa hiyo utakuja tu, bado kuja. Na hivyo nilikuwa nampigia, mimi nilikuwa nalia tu. Akakuja, wakanichukua, tukaenda nyumbani. Hivyo tulienda nyumbani, huyo brother ya bwanangu
Brother in law sasa.
Akakuja akaniita. Walikuwa wananiita Mama Diana. Akaniuliza, unajua mtoto wako alienda wapi? Nikamwambia hapana. Akaniambia kuna siku tulitoka hapa tukaenda na huku Ukambani, tukiwa mimi, mama, mzee mwingine na mwanamke mwingine, na tulikuwa tumebeba mbuzi, mbuzi ilikuwa kubwa sana. Huko ndiko mtoto wako alienda, wakamuuza. Kutoka hapo mimi roho yangu ikawa mbaya sana. Sasa nilikuwa naona huyo mother in law, nasikia roho yangu inahuzunika sana. Sasa nilikuwa namuuliza, sasa mimi nizae mtoto akifika karibu mwaka mmoja unamuuza. Sasa nilikufanya nini? Kutoka hapo mimi nikaanza kumchukia. Haya.
Na tangu sasa mtoto upoteze mtoto, bado alikuwa mlikuwa mnakaaje na yeye sasa kwa boma?
Mbeleni tangu nioleke huko, yeye alikuwa hakuwa na upendo wangu, lakini hakuwa ananionyesha vile. Kwa sababu alikuwa ananiambia tuwe tunaenda kwa nini, kwa waganga. Mimi namwambia hiyo mambo, hiyo mambo mimi siwezi.
Oh, yeah. Alitaka ufanye vitu vile yeye hufanya.
Mimi nikamwambia mimi kwetu si tumelewa na Mungu. Kwa hivyo haya mambo hata uniambie nifanye mimi siwezi fanya. Mimi tukaendelea tu. Umesikia sasa wakati mtoto alikufa, huyu brother in law wa bwanangu, yani brother ya mzee wangu aliniambia mahali walikuwa na wakauza mtoto wangu. Tukapelekana tu. Kutoka hapo mimi nikapata mimba ingine. Hiyo mimba nikailea na shida sana. Kwa sababu mimi nilikuwa na huyu bwanangu alikuwa ananipenda, lakini alikuwa anarushiwa maroho mabaya ili anichukie. Siku moja mimi nikatoka huko nikaenda mpaka Lamu kwa mama, kwa sababu nilikuwa naambia mama nini vyenye napitia. Hivyo tulienda Lamu tukarudi tena. Kurudi mama akaniambia kwanza nipitie huko kwa sababu hatukuwa tumekosana na huyu bwanangu. Nilikuwa nimesikia kuchoka juu ya in-law. Hivyo immediately hivyo tulitoka Lamu, mimi nikapitia huko. Kufika huko huyu bwanangu akapigia mama yake akamwambia nimerudi. Hivyo alimwambia nimerudi, huyu mimi nilisikia kwa simu, si bwanangu aliniambia, walikuwa wakiongea, mimi nikasikia. Akasema mimi nimesema huyu akae huko na arudi.
Aya.
Sasa nikauliza huyu bwanangu, kwani mamako amesema aje? Akaniambia achana naye, hakuna vyenye amesema. Mimi na nilikuwa nimesikia. Mimi nikaambia mama vyenye huyo nani in-law amesema. Aya, mama akakuja akapata huyo bwanangu, akamwambia mimi nimesema kaa unawekewa huyu bibi yako na mamako, saa hii nimesema atoke na tuende na yeye.
Na achukue kila kitu yake huku. Sasa huyu mwanangu kusikia vyenye ameambiwa, anasikia kulia tu. Lakini mama alimwambia huyu hakai huku na hakai huku. Mimi nikachukua nguo zenye nilipack. Mama akamwambia, na hizi nguo ubebe umshindikishe. Yani akashindwa na akashindwa akashindwa atasema aje. Akauliza mama, sasa ni mamangu amesema na mimi sijasema. Sasa umeambia mtoto wako aende, umemwambia aende kwa nini? Akamwambia mimi nimesema aende kwa sababu si yeye amemuoa, si ni wewe. Mbona aseme yeye aondoke huku ati akirudi arudishwe na nini na wazee. Sasa huyo akasema kwa sababu hataki kung'ang'ana na mama. Yeye akakubali, mimi nikaenda. Siku mbili hazikuisha. Huyu bwanangu akakuja. Akakuja wakaongea na mama, akaambiwa sasa hata tukiongea huyu hatuwezi mkubalisha. Lazima hata wewe ulete wazee huku. Ili muongee, ulete wazee na ulete mamako. Hivyo alienda akaambia mamake akasema haendi huko na haendi, hawezi huko hawezi.
Hawezi kanyaga huko.
Sasa mwanangu akaniuliza sasa nitafanya nini? Akakuja akaelezewa na watu wengine hapa, akaambiwa atafute wazee wawili na wamama wawili wakuje. Wakakuja wakaleta chenye walileta na tukarudi. Tukakaa mimi na nikapata mtoto. Hivyo nilipata mtoto sasa mmoja si wa pili ameaga, sasa huyu ni watatu sasa. Haya. Hivyo nilikuja nikampata huyo mtoto tangu azaliwe, hivyo nilienda maternity, huyo mama yetu hata hakujua nilipata nani, hata hakufika hospitali, hata haya. Akiwa na wiki moja mtoto akalala hospitali.
Ai.
Hivyo alilala hospitali, hakuna mtu wako alikuja hata mmoja. Ni watu wa kwetu walikuwa wanakuja kuniangalia. Huyo akakaa, huyo Mother In law akakaa tena. Monday, Tuesday, Wednesday, wiki ikaisha. Pale pale Tuesday akakuja tena, akakuja na ile mafuta tena.
Mafuta kuja nayo wakati ule mtoto mmoja mwingine aliaga.
Ndio. Akakuja akaniambia nipake mtoto tena. Baba mtoto akaniambia wacha nikwambie. Mimi nilikwambia mamangu akiingia na kitu hapa usiwahi pea mtoto wala umpake.
Kijana alikuwa ashajua mamake tu mtu mzuri.
Tukakaa. Hivyo nilikataa kupaka huyo mtoto mafuta. Tukakaa siku Tuesday, Wednesday, Thursday tukapewa ruhusa. Tukarudi nyumbani. Kurudi nyumbani tukakaa, hata hakutaka kujua kama tulitoka hospitali ama nini. Tukakaa tu. Tukakaa, mtoto akamaliza mwaka mmoja unusu. Imagine mimi nilikuwa naona kama kawaida tu. Mtoto wa mwaka mzima unusu alikuwa na kilo 3.
Kilo 3.
Kilo 3. Sasa mtoto alikuwa anakaa chini. Ukimkalisha hapa hata akianguka hawezi jiangusha na hawezi jiamsha, na alikuwa na mwaka mmoja unusu.
Njiamsha.
Mimi nikakaa. Mimi nilikuwa naona kama kawaida tu. Hata nikipeleka mtoto clinic nilikuwa naambiwa sipei mtoto chakula, yani silei mtoto vizuri. Lakini mimi hata hakuna kitu nilikuwa naona. Siku moja pakakuja mwanamke. Huyo hata ni adui yangu. Akakuja akaniambia, Mama Diana, wacha nikwambie. Kuna mahali tulikuwa kanisani. Watu nikasikia wakisema ati washikane mikono kwa sababu huku waliona kaburi, waliona sanduku tatu. Lakini wakashikana mikono wakasema afadhali waombe mtoto akufe, wewe usikufe, ama baba yao asikufe, ama msikufe wote. Kutoka hapo mimi macho yangu ikafunguka. Nikashindwa, hai, kwa nini huyu mwanamke ameniambia hivyo? Kutoka hapo mimi nikaanza kuomba. Nikaanza kuomba. Aya, sasa huyu mtoto hivyo tangu hivyo nilikuwa nampeleka clinic, ujue hakuwa anaongezea kilo yoyote ile. Sasa mimi nikatumwa kwa nutrition.
Sasa hata nikipewa vitu zenye zinapeanangwa huko, mtoto aongezei hata point.
Hakuna kitu hakuna difference. Akule asikule ako the same.
Sasa hivyo hivyo huyo mwanamke alikuja akanipea hiyo story, nikachanganyikiwa, nikashindwa, hai, kwani ameniambia hivyo? Mimi nikaanza kuomba na nikachanganyikiwa. Sasa akili yangu sasa ikaniambia sasa itanibidi mimi nitoke huku. Nitatafuta kosa yoyote ile tukosane na huyu bwanangu, mimi niende.
Juu sasa maisha yako inazunguka tu kwa mambo mbaya mbaya.
Sasa mimi sasa nikaanza kujiuliza, nimezika mtoto. Sasa saa hii huyu mwingine hata akui, hata nikifanya nini anaelekea kwa nini kwa kaburi tena. Sasa mimi nilikuwa nasema nitatafuta kosa yoyote ile tukosane na huyu bwana ili niondoke huku, nione kaa mtoto wangu hata atajaribu kukua tu. Kwa bahati mzuri hivyo huyu aliniambia mimi sasa nikaanza nikafunguka macho nikaanza kuomba. Mimi nikaomba. Hivyo nilianza kuomba, nini, bibi ya brother wa huyu bwanangu akakuja. Akaniambia, "Mama Diana, wacha nikwambie, hii si kawaida. Huyu mtoto mpeleke kwa shosho yake amtemee mate." Kutoka hapo akili yangu sasa ikaanza kuchemuka.
Unazidi kufunguka macho pia na kuelewa venye vitu zinaenda.
Sasa nikashindwa, ameniambia hivyo kwa nini? Kwa hivyo kuna kitu hata yeye anajua. Mimi nikangojea bwanangu akakuja. Nikamwambia sasa mimi niliambiwa na mtu fulani tupeleke huyo mtoto kwa shosho yake amtemee mate. Akaniambia hata yeye hivyo ameambiwa, hata kulala hatutalala. Tuliingia kwake saa 3. Hivyo tulienda huko, akaambiwa na huyo kijana wake, huyu mtoto mtemee mate na usipomtemea nitakuonyesha. Mimi niliambiwa ati nitakuwa nazalia watoto kwa kaburi. Huyu mtemee mate haraka sana. Sasa huyo mama yake akasema, nimtemee mate kwa sababu mimi ni mchawi.
Haya.
Tukashindwa amesema hivyo kwa nini? Akamwambia mimi sikusema wewe ni mchawi, lakini nimekuambia huyu mtoto umtemee mate. Akakuja akasema mimi sitamtemea mate. Mtafanya hivi, kwanza muende nyumbani. Kesho asubuhi mama mtoto akuje na mtoto na akuje peke yake. Sisi tukarudi nyumbani. Hivyo tulirudi nyumbani asubuhi, akaniambia niende. Mimi nikamwambia mimi siendi, na huko siendi peke yangu. Tutaenda na wewe. Akasema amekubali, tukaenda na yeye. Hivyo tulienda na yeye, akaenda akatemea mtoto mate. Hivyo alitemea huyo mtoto mate, kutoka hapo ugonjwa wake ukapatikana na mtoto akaanza kukua kutoka hapo. Lakini hapo mbeleni kuna mahali nimeruka kidogo. Wakati nilijifungua, huyu mama yetu alienda akapika uji. Hivyo alipika uji akaweka kwa nini, kwa hewa hii, kwa hii Kenya hii ya uji.
Naijua hiyo.
Akapata njia kutuletea. Kwetu na kwake si ati ni karibu, kulikuwa mbali. Hivyo alifika, alikaribia nini? Alikaribia nyumba akiwa kutoka hapa mpaka pale. Hiyo nini, hiyo chondo chenye alikuwa amebeba ilikatika, ikaanguka, ikapasuka. Huyo uji ukamwagika wote. Ule mwingine alikuwa ameacha nyumbani, akaendea. Kufika nyumbani, ulijaribu kutolewa ukakataa. Au kutoka kwa hiyo nini, kwa hiyo kibuyu. Sasa tukapelekana na yeye hivyo tu, tukapelekana. Akakuja akijua nimeanza kumgundua. Ile wakati alikuja akatemea mtoto mate, na mtoto sasa ugonjwa ukapatikana, na akaanza kukua.
Mtoto yani huyo Mother In law akaanza kunichukia kabisa. Akashindwa, "Hai, Mama Diana, kwani unajuanga mambo aje? Kila saa huyu mtoto wangu, huyu mkuu, huyu first born, kutoka nursery hakusomea primary, alikuwa anasomea academy. Sasa alikuwa anaambiwa na huyu mama yake, "Sasa wewe unapeleka mtoto shule za pesa mingi, si unaambiwa na huyu bibi yako anakwambia kwa nini?" Na yeye akamwambia, "Sasa mtoto ujue ni wangu na hakuna mambo mimi naambiwangwa na bibi yangu. Lazima mimi nilee mtoto wangu vyenye mimi nataka." Tukapelekana na yeye hivyo tukiwa tusikizani tu, tukapelekana. Mtoto alipofika class 7 akatolewa huko akapelekwa boarding. Hivyo alipelekwa boarding. Sasa huyu Mother In law akasikia ubaya tena sana. Sasa akaanza kumuuliza, "Sasa umeanza kupeleka mtoto na huko shule, umempeleka shule ya pesa mingi, si afadhali hizo pesa unipee niwe nakula? Sasa unaambiangwa na bibi yako." Sasa anamwambia, "Nilikwambiaje mambo ya boma yangu uachane nayo." Huyo akanyamaza. Siku moja akatupata huyo sasa bwana wangu akasema wacha apanue nyumba kwa sababu nyumba yangu ilikuwa ya room tatu. Akasema aongezee kanyumba kengine. Haya, huyu Mother In law akakuja kupata hiyo nyumba inajengwa, akaanza kusema, "Sasa mwanamke sijui sasa tutakuwa tunapitia wapi sasa." Huyu bwanangu akaniambia, "Usijaribu kuongea, wewe wachana na yeye tu." Sisi tukamnyamazia tu. Tukaendelea tukaendelea, ikafikia mahali huyu sasa akawa sasa ameanza kuchukia hata bwanake, yani mtoto wake sasa, kwa sababu amejaribu kumuingilia anifukuze, akakataa na akakataa. Sasa akamuingilia akamuingilia akamuingilia. Siku moja huyo bwanangu akatoka hapo akaenda na huko shambani, akaenda akakata nyasi ya ng'ombe. Hivyo huyo mama yake alikuja akatukanana, akamtusi, akamwambia, "Nimesema mwenye amekata hii nini hii nyasi ataenda kupanda yake huku chini ya miguu yake." Sasa huyo hata yeye hakustuka. Kisha akakunja tu. Hivyo huyo kulikuwa nakumbuka kulikuwa mwezi wa tatu. Mwezi wa tatu, mwezi wa pili wa tatu tunapandanga mahindi huko ya kumwagilia maji. Akanipata huko nikipanda. Alikuwa na panga. Sasa akaamua kunichapa na hiyo panga. Na mimi nikajifanya dikteta. Nikasema sitamuonyesha mimi namuogopa, kwa sababu nikimuonyesha ninamuogopa atanikibisha. Mimi nikasimama nione akinigonga. Akaniuliza, "Nataka kukuuliza. Ulisema huku ni kwako? Vile ulichapa," tulikuwa tumekosana na kijana yake. Kijana yake alikuja aka katoto sasa kalipoanza kutembea kalienda huko kwa huyo anko yake na yeye akakachukua kakiwa kandogo, akakachukua akakatumbukisha kwa ndoo kama ile ikiwa na maji.
Ai.
Akakarusha huko ndani. Hivyo alikatumbukisha huko kisha akakatoa. Sasa akakashika hivi. Sasa maji inatiririka, sasa hakuna mtu, baba yetu yako, sasa ni mimi peke yangu. Hivyo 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 alikuja akiwa ameshika huyo mtoto hivi, na mimi nikapandwa na hasira. Kufika hapo mimi na mimi nikamkamata, nikampiga kofi. Mimi nikampiga kofi. Sasa bibi yake akasimama kama pale, akaangalia ati aone tukipigana na yeye. Mimi tukaachana, nikamwacha, nikaenda, nikabadilisha mtoto nguo na nikabeba mtoto wangu mimi nikaenda. Hivyo nilienda, kumbe huyu alitoka huku akaenda akaambia mama yake mimi nimemchapa. Sasa hivyo mamake alinipata nikipanda mahindi huko chini, alikuja akaniuliza, "Yaani ulisema utakuwa unachapa watu wote huku. Sasa hata mimi utanichapa venye ulichapa kijana yangu?" Mimi sikumuongelesha. Mimi nikaenda nyumbani.
Nikaenda nikaita bwanangu, nikamwambia mimi nimeambiwa nisipande mahindi huku kwa sababu si kwangu. Akaniambia twende nione. Tukateremka na yeye. Hivyo tuliteremka, tulipata mama yake akiwa amesimama kama pale, kijana yake akaketi hapa chini ya mti, akaniambia endelea kupanda sasa nione akikuuliza. Mimi nikaanza kupanda. Hakuongelesha nini mtoto, hakuongelesha kijana yake.
Hakuuliza.
Mimi nikaendelea na kupanda. Walikuwa hapo na mwanamke mwingine wa hapo neighbor. Sasa huyu mwanamke akamuuliza, sasa wewe shida ni nini? Badala ya kubariki watoto wako, wewe ni
Ni fitina na laana tu.
Akasema wacha nikwambie, mimi ulimi wangu si ya kubariki, yangu ni
Kulaani.
Haya. Na huyu kijana yake hakumuongelesha. Sijui ni nini ilisababisha huyo mama akapata njia akaanza kulia, akaenda kwake. Hiyo kulikuwa Friday. Hiyo Friday ikaisha, Saturday, Sunday. Huyu bwanangu akachukua boda, akasema wacha aende akatafute aone angalau kaa ataona kitu. Hivyo alienda kwa stage hivyo immediately kumbeba mtu wa kwanza, hata hawakuenda nini, hawakuenda Wakapatana na pikipiki ingine wakagongana.
Distance kubwa.
Hivyo waligongana, mtu mwenye alikuwa amebeba akadungwa na nini, akadungwa na kachuma hapa na pikipiki ikaharibika. Lakini huyu bwanangu hakugongwa. Sasa akasema sasa kwa sababu huyu hawa ndio wamefanya accident, hawata wakubalisha waende. Akakuja akasaidiwa na watu wakawanyang'anya nini funguo za hiyo boda. Akawaambia sasa, wakaambiwa sasa mpigie mwenye hii boda akuje ili tutatue hii nini hii shida. Huyo mwenye boda akakuja, wakasimamia huyu alikuwa amebebwa, wakampeleka hospitali na kisha wakamtengenezea hiyo nini hiyo boda wakamtengenezea. Huyo mwanamke hata hakuenda miezi 2, mwanamke akaaga. Mimi nikasema hata ni Mungu kwa sababu hivyo aligonga hivyo hiyo accident ilipatikana, kaa inge nini angekufa wakiwa na huyu, si huyu ni yeye angekuwa na shida. Lakini Mungu akamsaidia. Sisi tukaendelea tu, tukaendelea tu. Sasa umesikia amemwambia hivyo, alienda akakata ile nini ile nyasi, alimwambia atapanda yake kwa nini, kwa miguu yake, chini ya miguu yake. Huyu kijana yake hakumuongelesha. Kulikuwa kitu kama Friday. Huyo mama yetu alishinda kwa shamba akilima, na sisi tukatokea ako kasichana tukasema tuende Sharon. Hivyo tulienda, mtoto hata hatukuenda mbali, hatukuenda distance kubwa. Mtoto akagongwa na nini na pikipiki. Huyu wangu akagongwa na pikipiki. Kutoka hapa sasa huyu bwana alikuwa amerushiwa sasa maroho mbaya.
We?
Aya, hivyo aligongwa na hiyo pikipiki. Sasa huyu bwanangu nikaa alifukuzwa nyumbani. Hivyo alienda, yeye alikuwa anakunywa pombe lakini hakuwa anakunywa pombe vile. Hiyo siku alitoka nyumbani masaa kama haya akaenda, na sisi tukaenda Sharon. Hivyo mtoto aligongwa na boda, mimi nikatafuta simu nikampigia. Nikamwambia unajua mtoto amegongwa na pikipiki. Akaniambia wacha nikuje. Sasa mahali aligongewa, aligongwa, lakini kwa uzuri palikuwa na watu. Hivyo nilikimbia mimi nikachukua mtoto, nikaona sasa mtoto wangu tena amekufa. Mimi na mimi tena nikaanguka. Watu wenye walikuwa hapo wakakimbia wakachukua mtoto wangu wakampeleka hospitali. Mimi nikawaambia mimi nataka kuona mahali mtoto wangu atakufia. Akikufa tuwe na yeye. Sasa wakanishika na yani wakanishika na mtoto akaenda. Sasa tukakaakaa, sasa na mimi nikakalishwa boda, tukaenda hospitali. Kwa uzuri mimi mtoto hakuwa amegongwa sana. Kufika hapo nikapata mtoto ametibiwa na hata anaenda, lakini amechanganyikiwa. Lakini mimi nimepigia baba yao nikamwambia mtoto Amegongwa na nini na pikipiki, na akaniambia wacha nikuje. Nikamngoja, hakufika, tukatengenezwa, tukarudi nyumbani. Hivyo tulifika nyumbani, mtoto tena akasirai tena. Hivyo hivyo aliingia huko kwa nyumba, akashindwa na kupumua kabisa. Mimi nikaanza kulia, nikapigia mamangu. Mimi hata sikujua kaa kuna watu wetu karibu. Mimi akili yangu iliniambia nipigie mamangu simu. Hivyo iliniambia nipigie mamangu simu. Sasa mama akaniuliza, sasa na vyenye niko mbali, mimi nitakusaidia aje? Sasa nikamuuliza, sasa nitafanya aje? Mimi niko peke yangu. Niliambia baba mtoto, mtoto amegongwa na boda na hata ashughuliki. Sasa nitafanya nini? Mama akaniambia utafanya hivi, hiyo simu uchukue, upigie mtu mmoja nyumbani na najua atakusaidia. Mimi nikapigia anko mmoja. Sasa akaniuliza, sasa unataka tukusaidie aje? Mimi nikamwambia nataka mtoto apelekwe hospitali kwa sababu hata akikaa huku lazima akufe. Kutoka hapa kulikuwa kitu kama saa 2 hivi. Napiga simu, napigia baba mtoto simu, ashiki hata.
Hapatikani.
Inalia lakini arespond. Inalia, najaribu kumpiga haichukui hata. Haya, sasa wakakuja wakatafuta gari, tukaenda hospitali. Mtu mwingine hapo neighbor akapigia mama yetu simu, akamuuliza ati nimesikia mtoto wa mama Diana amegongwa na nini na pikipiki. Huyu akamwambia mimi mahali niko ni mgonjwa, hata simu sitaweza kumpigia nijue ali mtoto wako. Na unasikia ameshinda akiwa analima, lakini saa hii hata hawezi, ameshindwa na kupiga simu aniulize tuko hali gani. Sisi tukaenda hospitali na tukarudi. Masaa kama ya saa 5 hivi tukapitia kwa town. Kufika kwa town tukasimama, huyo anko yangu akaenda akachungulia kwa kilabu, akapata huyo bwana yangu bado ako kwa kilabu na astuki tu. Sisi tukaenda nyumbani. Huyo bwanangu akaniambia, nani anko yangu akaniambia, kutoka saa hii nimekwambia ukipigiwa hiyo simu hata wewe usichukue. Kwa sababu ameamua kukutesa, hata wewe hiyo simu usichukue. Aya, tukafika nyumbani saa 6 akapiga, saa 6 usiku. Mimi nikakataa kuchukua venye niliambiwa. Aya, tukalala. 6 akanipigia, mimi nikampigia simu, akakataa kuchukua simu tena. Hivyo alikataa kuchukua simu, kulikuwa 6 na 6, 6:02 mama yao akanipigia simu. Akaniuliza mko wapi? Mimi mkienda hospitali mliona aje? Nikamwambia sisi tulitibiwa na tukarudi nyumbani. Na baba mtoto wako wapi? Mimi nikamwambia mimi sijui. Tukakaa kitu kama saa 3 hivi, anko yangu akaniambia sasa nimekwambia hivi. Kwanza utoke hapa uende nyumbani, uende uangalie ni nini huyu mtu anapigiwa simu na achukui. Mimi nikapata njia nikaenda. Kufika nyumbani nikapata bado hakukuja. Na tangu nioleke huko hajawahi kuongea ukweli.
Hajawahi kosa kukuja.
Kwanza alikuwa amependa watoto wake tena sana. Na hiyo siku ilinistua. Mimi kufika hapo nikapata mtu hayuko. Sasa mimi kufika huko mimi nikashindwa, nimechanganyikiwa, nikashindwa na maisha kabisa. Nikashindwa sasa hii kwani ni mateso gani hii sasa nimeanza kuletewa? Mtoto ni mgonjwa. Huyu bwana yangu hakuingia kwa nyumba.
Amewageuka.
Hii kwani kumeenda aje? Mimi nikaenda hapo kwa neighbor. Nikaambia mwanamke mwenye nilipata hapo, mimi nikamwambia leo, kutoka leo mimi nimeshindwa na nini, boma imenishinda. Mimi nimeamua kurudi nyumbani, wacha niende nikakule shida na huko na watoto wangu. Huyo akaniambia mimi nimekuambia usijaribu. Hii boma ni yako. Na hata kaa unaona hiyo mateso, mateso ni ya muda. Wewe vumilia. Mimi nikamwambia siwezi na siwezi na siwezi. Nikamwambia mimi nimeshindwa na nimeshindwa. Wacha mimi nirudi kwetu. Huyu akajaribu kuniongelesha, akajaribu kuniongelesha. Mimi nikamwambia mimi nimeshindwa na nimeshindwa na nimeshindwa kabisa. Na kutoka hapo mimi nikarudi huko nyumbani tena.
Kufika hapo tukapatana na yeye. Na yeye alikuwa amechapwa ile mbaya. Alikuwa amechapwa, nguo zenye alikuwa nazo zikalaruangwa, alikuwa hata amepasuliwa hapo. Mimi kufika hapo, mimi hata sikuweza kuongea na yeye. Nikaanza kulia. Sasa akaniuliza, "Mama Diana, mtoto wako wapi?" Mimi hata sikuweza kumuongelesha. Nilimuuliza, nikamuuliza, "Mimi nilikwambia mtoto jana aligongwa na boda. Kwa hivyo umekuja saa 4 kuona kama amekufa uzike." Hiyo ndio nilimrudishia. Sasa akaniangalia akashindwa ataniambia aje. Mimi nikamwachanisha hapo, mimi nikaenda. Hivyo nilienda, mimi hata sijui mama alipigiwa simu na nani. Mimi mama akanipigia simu. Mimi napendanga mamangu sana kwa sababu mimi mama ananipeanga roho sana, ananipea moyo sana. Mama akaniambia, "Sasa wacha nikwambie. Usione vyenye huyu bwanako anakupeleka. Huyo ndiye baba mtoto, watoto wako. Na ushukuru Mungu sana kwa sababu saa hii ungezika watu wawili, baba mtoto na mtoto wako. Na kwa sababu Mungu amezuia hayo yote, we vumilia na uonyeshe leo hakuna mazito." Mimi sasa mama akiniambia hivyo nilikuwa nasikia kaa ananiambia vibaya. Sasa nikamuuliza, sasa huyu alienda kwa benki akatoa pesa, saa hii hana pesa, Mtoto ni mgonjwa, yeye ni mgonjwa.
Hana chochote.
Sasa unaniambia niende, wataenda kukula nini? Mama akaniambia, "Wewe jifanye. Jifanye wewe hata hujui, lakini chenye huyu mtoto atakuwa anakula, hata huyu atakuwa anakulia hapo, lakini Mungu wako atakulipa." Mimi nikakubali vyenye aliniambia, nikaenda tu. Hivyo nilienda, si kulikuwa, si ni Saturday sasa. Hivyo nilienda, tukaenda, tukaongea na yeye, akaniambia sasa kutoka hapa, hata pesa zenye ziko benki, kwa benki, tutaenda tutoe na tutakuwa tutaenda na wewe. Tuende, nikupee pesa, useme chenye unataka, ununue, hakuna, sitaenda peke yangu. Aya, mimi nikaenda. Hivyo tulienda, tukaenda, tukatoa pesa, tukanunua chenye tulikuwa tunanunua, tukarudi. Tukakuja, tukakaa hapo, Sunday ikafika sasa. Kitu kama saa 6 hivi, nikaona huyo mother in law na sister in law wakiwa wamekuja. Sister in law akanisalimia. Aya, huyu mama, mother in law hakutusalimia. Hivyo aliingia, alikuja akaambia kijana yake, "Wewe Gicobi, wacha nikwambie, hata ukikufa, hata maiti yako sitaiangalia na macho." Nikashindwa, ai, kwani amesema hivyo kwa nini? Na akaenda, si ati amesema hivyo na akakaa, akaenda. Hivyo alienda, hatukumaliza wiki moja tukiwa hatujakosana na huyo bwana yangu. Tukakuja tukakosana na yeye. Na tukakosana cha serious na hakuna chenye tulikuwa tumefanyana na yeye. Haya, sasa akaamua mimi kunichapa. Nikasema, "Oh, mimi kuchapwa sichapwi." Mimi nikachukua mtoto wangu na nikatoroka. Katoto kalikuwa kandogo. Mimi nikatoroka nikakuja huku. Nilikuja Thursday, nikakaa hiyo Thursday nikalala, Friday, Saturday, Sunday akaenda nyumbani. Kwenda nyumbani akapata bibi ya uncle yangu. Akamuuliza mahali niko. Akamwambia hajaniona. Haya. Akili yake ikamwambia, na tangu nioleke huku hakuwa anajua na hajafika huku. Alijitoa mpaka huko, akakuja mpaka huku, akiwa anaulizia. Kufika huku akapata huku hakuna watu. Akateremka na huku chini. Akaenda, akazunguka, akapata sister yangu. Akamuuliza, akamwambia, "Mimi nataka bibi yangu." Akamwambia, "Unamuona wapi?" "Mimi najua ako huku na ninamtaka. Na msiponipea yeye, mimi nampeleka polisi." Akamwambia, "Kaa utatupeleka, si utupeleke, unamuona?" Kwa bahati mzuri, akakuja tukapatana. Akaniambia, "Sasa, mimi nataka urudi nyumbani." Mimi nikamwambia, "Huko sirudi." Akaniambia, "Usiporudi, mimi nitakuchapia huko, huku. Na mimi sikuachi huku. Lazima tuende nyumbani." Kwa sababu tuko kwa wenyewe, mimi nikamwambia, "Basi tuende."
Lakini hatuingii gari moja na wewe. Wewe unaingia yako, mimi niingie yangu. Akakubali kwa sababu alikuwa anataka nirudi nyumbani. Akaingia gari yake, mimi nikaingia yangu. Mimi kufika mahali tunashukia, mimi sikushuka. Nilienda direct mpaka Embu na yeye akaenda nyumbani. Hivyo alienda nyumbani, akaenda kwetu. Akasema tulikuwa na huyu kazini yangu, sasa anataka apewe mimi. Akaambiwa huyu hayuko, hata sikufika huko. Akasema lazima apewe mimi, asipopewa mimi atawapeleka polisi. Akaambiwa kama utawapeleka polisi, si hata nyumba ndiye hii, ukitaka kuingia ingia umtafute. Akaingia kwa nyumba, hata hakuwa anastuka kaa ni kwa wazazi wake. Akaingia huko akanitafuta, nikakosekana. Haya. Hivyo nilikosekana akaambiwa sasa utafanya hivi, tutachunguza mahali yako. Tukijua tu tutakwambia, we enda nyumbani. Sasa hiyo mambo yote ilikuwa inafanyika Monday. Yeye akaenda nyumbani. Hivyo alienda nyumbani akaambiwa kesho Tuesday ukuje tuone kaa tumemuona. Yeye akaenda tu, akaenda asubuhi, Tuesday asubuhi. Kufika akaambiwa bado sijapatikana. Akarudi nyumbani tena. Tuesday akashinda nyumbani, Thursday yote akashinda huko. Nini Tuesday. Wednesday akaamka tena, akasikia yeye hayuko comfortable kwa sababu bado hajaniona. Akaanza kunitafuta tena. Akanitafuta, akaenda kwa shosho yangu Kianjiru, kutoka hapo akaenda Githure. Hiyo siku alishinda akizunguka akinitafuta, hakuniona. Kitu kama saa 2 hivi usiku akapata njia sasa, akaenda mpaka kwetu tena. Pikipiki yenye alikuwa nayo akaiacha huko. Akaambia anko yangu, sasa mimi nasikia kukufa na hii bodaboda nimeiacha hapa. Huyo anko yangu akamuuliza, sasa nakuuliza, unaacha hii pikipiki hapa na kwenu ni kule, mbona hukupeleka kule? Akamwambia mimi si mwenda wazimu, nikiiacha huku najua nimeiacha kwa nini. Si nilikuwa najua kwetu ni kule, mimi nimeiacha huku, lakini mimi nasikia kukufa tu. Sasa ujue mtu mlevi, mtu anaonaga ni kama anaongea tu. Huyo anko yangu akamwambia, si ukufange.
Mapema mapema.
Si ukufange. Kama unasikia kukufa, si ukufange. Mtu akapata njia akaenda. Hivyo alienda, kufika nyumbani alikuja akachukua dawa akakunywa. Sasa hakuna mtu alijua. Mimi nilikuwa mahali nilikuwa, mimi nikapigiwa simu. Nikaulizwa, sasa nyinyi mlienda nyote, hakuna mtu tunaona huku, ng'ombe haijakula, hata tunaona ilianguka huku kwa shimo, imeshindwa kuamka na hii nyumba hata haijafungwa. Si ukuje haraka tutatue hii shida. Mimi nilikuwa Embu, mimi nikashika njia nikakuja. Nikaenda kufika nikashukia huko kwa anko yangu. Nikamuuliza, nimesikia pikipiki imeachwa huku, iko wapi? Akaniambia iko huku tu. Nikamuuliza bado haijachukuliwa? Akaniambia hapana. Nikamuuliza iko wapi? Akaniambia iko huku tu. Akaniambia kwanza fanya hivi, uende uangalie ni nini ilisababisha asiwe amekujia hii pikipiki. Sasa mimi akili yangu iliniambia ni kama alitoka nyumba nini, alitoka kwa nyumba usiku akaenda kukunywa pombe akashikwa na nini na askari. Mimi nikaenda mpaka nyumbani. Hivyo nilienda nyumbani nikapata nyumba haijafungwa, lakini nikiangalia hapo nje hakuna nini, hakuja kanyangwa, hakuja kanyanga kanyangwa. Mimi hata sikuingia kwa nyumba, nikatokelezea kwa barabara. Kufika hapo barabarani nikapatana na bibi ya brother ya bwanangu. Akakuja akaniita. Akaniuliza kwani mko aje? Nikamuuliza kwa nini? Sasa mlienda, ng'ombe ilianguka kwa shimo na hata haijakula, kwani mko aje? Sasa mimi nikaenda nikaonyeshwa mahali ng'ombe imeanguka. Nikajaribu kuigonga ng'ombe ikakataa kuamka. Nikiwa hapo nikaona brother ya mzee wangu amekuja. Akaniuliza, Kwani ulienda wapi? Nikamuuliza, si niko na wiki moja bila huku. Tangu nilienda niko na wiki moja. Akaniuliza, kwani baba Diana ako wapi? Mimi nikamwambia mimi sijui. Nikamuuliza, nyinyi na ni nyinyi mlikuwa huku, si ni nyinyi mungeniambia? Nikamwambia sasa kaeni hapo niangalie nione kama alikuwa amekuja usiku. Mimi nikakaa hivyo hivyo, walikaa hapo hapo, mimi nikaambia huyu akae hapo kwanza niingie kwa nyumba. Kuingia kwa nyumba hata nikaingia kwa bedroom ya kwanza, ya pili, huko bedroom ya pili nikampata huko ndiko amelala. Mimi nikatoka nikamwambia nimemuona. Akaniambia wacha niingie. Kuingia akatoka akaniambia, hey, amekufa.
Kai.
Mimi nikaanza kupiga nduru. Watu wakajaa hapo within 5 minutes palikuwa na watu wengi sana. Huyu mzee wa mtaa akakuja, akapiga simu, akapigia mama yao simu. Akamwambia, hebu kuja huku kwa Gisovi haraka. Huyu Mother In law akamuuliza, kwani Gisovi amekufa? Watu wakachanganyikiwa. Hakuwa karibu na anajua kwani amekufa.
Anajua aje?
Kutoka hapo tukazikana vizuri. Nini, wakati wa masakaya alikuwa anakuja kama wageni. Kuingia saa 10 na kuondoka.
Na kuende kwenda.
Tukang'ang'ana na mama yangu na watu wa kwetu tu, mtu akazikwa. Hivyo wakati wa kuzikwa, wakati wa kwenda mochari akasema haendi. Sasa watu wakamuuliza, sasa unasema huendi na ni mtoto wako unakataa kuenda aje? Akaambiwa lazima uende. Yeye akaenda. Yeye hakuenda kumwangalia kwa mochari, hata akizikwa alikuwa anajificha na huko. Wakati nini matanga nini mazishi iliisha, yeye akajifungua akaondoka kama wageni tu. Mimi mama tukakaa huko na mama, tukakaa, mama akanikalisha wiki mzima. Kisha akaondoka. Hivyo aliondoka immediately effect, wakaanza kunihangaisha sasa. Alikuwa anakuja huko nikachapwa vitu zenye nilikuwa yani nikifunga jiko ili yani nikipika chakula, nikienda mahali nikirudi nakuta nyumba yangu imewekwa kufuli. Mimi tulikuwa tunakaa, ananiitia watu, ananiambia huko sikai.
Vurugu tu, vurugu kila saa.
Na hakuna kitu yenye nilikuwa namfanya. Tukakaa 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 kitu kama mwezi mmoja. Hivyo tulikaa kama mwezi mmoja, mimi nikaona watu wamekuja. Hivyo walikuja, kulikuwa na survey, akakuja akakatakata shamba yangu. Nikamuuliza, sasa umekatakata shamba yangu, mimi niende wapi? Akaniambia sitaki kujua, uende kwa mamako, ni mamako atakupea shamba, huku hatukujui, wewe na watoto wako hatukujui. Sasa ikawa ni vita. Usiku hatukuwa tunalala kwa nyumba. Sasa ilikuwa inabidi tukiwa huko usiku tunafungua dirisha, tunaingilia kwa dirisha, tunafunga na nje.
Ai.
Kwa sababu tukikataa kufanya hivyo, alikuwa anakuja, tunafukuzwa, watoto tunachapwa mpaka tukashindwa ni nini. Tukapelekana na yeye, tukapelekana na yeye. Ikafika mahali mpaka tukapelekana kotini. Hivyo tulipelekana kotini, mimi na nikaandikisha hiyo nini statement ya shamba. Kuenda kufailo hii kesi, vitu zenye nilikuwa naitishwa, yeye alikuwa anatuma wakili. Zile document nimeweka zilikuwa zinakuja zinatolewa. Tuka kesi. Mara ya mwisho nikaambiwa ati si, nini, kwa sababu kitambulisho ilitolewa, barua ya chifu ikatolewa. Nikaambiwa sasa sina, yani hakuna evidence ya kupewa shamba huko. Sasa nikawauliza, sasa nimeambiwa sina evidence. Kitambulisho ni ya huyu na barua ya chief bado nimepewa. Mimi nikaambiwa na mtu mmoja nikuje tuangalie hiyo file. Kwenda kuangalia file, zile vitu zote zilikuwa zimetolewa.
We,
Sasa mimi sina nguvu, sina chochote.
huna chochote.
Mimi kazi yangu ni kurenti nyumba.
Watoto unaona ni ndio hawa ni wawili wako shule, najaribu kung'ang'ana wasome. Aka katoto kamoja umesikia kako form 4, sasa kako secondary. Na nyumba bado ni ya kurent. Wakati nimekosa kazi kama hii, mahali umerenti nyumba, unaenda mpaka miezi 3 bila kulipa nyumba. Unaona landlord anakuja, anakutolea vitu zako nje zote, unalala nje na watoto. Mimi hata nakumbuka siku moja nilitolewa vitu zangu nje nikiwa Thika. Mahali nilikuwa hakuna mtu mwenye najua, niko na watoto wawili. Watoto hakuna, hawana kitu ya kukula, nimefungiwa nyumba, hakuna mahali kwa kulala, huku si kwenu. Mimi siku moja ikafikia mahali mimi nikiwa kwa nyumba mimi nikalia mpaka nikafika mahali nikasema afadhali yani afadhali niondoke duniani kwa sababu nashindwa hii shida yote imenipata, kwani mimi nilikosea Mungu na nini? Mimi nikachanganyikiwa na akili sana. Nikauliza Mungu wangu, Mungu, kwani nilikukosea na nini? Mahali naenda nikienda huku ni kubaya, nikienda huku nikisema natafuta amani ni kubaya. Mimi hata mtu mwenye narudishia shukrani ni mama, kwa sababu mama ukimwambia mahali yani hali huko akiwa mahali yako Ukweli.
anakushika mkono.
Sasa ukimpigia simu mwambie mmelala njaa, anajaribu kutake opportunity, anaona yani mimi ni mtoto wake na hakuna mtu mwingine. Wakati ilishindikana sana, nikaona hakuna, mimi sina mwelekeo, nimeshindwa na kurenti nyumba, mambo yangu yote imeharibika Sasa ikanibidi mimi nipee mama watoto, na mama akakubali, akanishikia watoto.
vizuri.
Saa hii hata ni yeye ako na wao, kwa sababu vibarua vimenishidia, nyumba nimeshindwa na kurent, niko na watoto, nikashindwa nitazunguka mpaka lini? Kila saa mimi nakaa nikiuliza Mungu wangu, Mungu nisaidie, kwa sababu si uwezo wangu. Mimi hata nikikunja huku ulikuwa unajua ni nini sababu. Najaribu kuomba Mungu, nikamwambia Mungu, tafadhali nionee huruma tu.
Na saa hii unafanya nini ya watoto, maybe kuangalia watoto ama kujikimu?
Labda niende kwa vibarua tu. Nikienda kwa vibarua napata 350, hiyo ndio tu inanisaidia.
Huku kibarua ni 350 kwa siku?
Ndio.
Na inapatikana kila saa kweli?
Haionekani kila siku. Sasa unaweza pata leo, ukae wiki mzima. Mimi hata
maana watu ni wengi na shamba zenyewe sio mingi.
Hata mimi naona ni Mungu, hata sijui ni Mungu ama ni shetani, kwa sababu sasa hata kama huku nakaa nasikia ni kwa sister yangu. Na sasa kaa sister yangu saa hii ako hapa sasa wakiwa na bwanake hatuwezi kaa na yeye huku. Kaa wakati ako huku sasa hata mimi sijui kaa ningekuwa kwa street ama ningekuwa wapi.
Hawezi fika kwa street, Mungu atasaidia. We, na sasa ule mama alipigana vita hadi dakika ya mwisho mpaka ukakuwa huna bwana tena.
Kuongea ukweli, ujue sasa amejaribu kunifukusha, akajaribu kuambia kijana yake anifukuze, kijana yake akakataa. Akaonelea heri amuondoe kwa hii dunia ili niondoke huko nihangaike.
Pole sana. Unajua nikikuangalia na nikisikia vitu zenye umeweza kupitia. Hey, nasema okay, Mungu yupo. Mi 'cause unajua watu wameweza kupitia vitu mimi niko na vitu nimepitia na mwingine, lakini sasa nikisikia zako hata nasikia zangu kumbe ni kidogo. So pole sana Sarah, because at least kwa everything bwanako alisimama na wewe.
Ukweli.
Hiyo nayo hapo, lakini sasa even if alisimama na wewe, mwisho wa siku vitu zilienda vibaya na vibaya zaidi. Hakuna wakati mambo ilikuwa ina improve. Vitu zilikuwa unapoteza mtoto, huu mwingine pia anapigwa vita kupigwa, mpaka dakika ya mwisho huna bwana. We ni widow na ikabaki tu hivyo. Sasa wewe ndo unalea watoto peke yako. At least mama anakushikilia. Mi naomba maybe unaweza maybe tupea namba yako, Because of mtu mwenye anaweza watch na ako na kazi unaweza fanya juu at least ukipata kazi hakuna kitu inakuzuia because watoto kuna mahali wako. So the biggest thing ni kupata kazi na ufanye. Unaweza wapea namba.
Namba yangu ni 0768 79 36 70.
Rudia.
0768 79 36 70.
Pole sana, vitu zitaenda vizuri. If you have that job out there, you can offer her ndio tu aweze pia. Unajua si ikuangi raha ya mtu ati unakaa ni kama we ni mzigo kwa watu because every time hata yeye anataka akuwe sana ako pamoja na familia yake, lakini kulingana na situation vile iko, hayuko pamoja na familia yake. And also let me at least say something to those in-laws. What is the need? Nini ina haja gani unatesa mtoto wa mwenyewe hadi dakika ya mwisho unamuulia hadi mtoto, unaharibu tu boma kabisa hadi to the end of it, na ni mtoto wako ako pale, unatesa mtoto wako including sasa na bibi yake and everything just goes south. Haifai hivyo. Mothers out there, please support your kids whether indirectly or directly, at least support them, washike mkono because sasa umemtesa. Alitesa kijana wake, ana mama mwingine. Watoto sasa, hata watoto sahii hawawezi enda kwa shosho yao, Hata hawamtambui because of the woman that she has been.
Hapana.
Pole sana kwa vitu zenye umeweza kupitia. Team Bear Talk, please let's support this lady with whatever you have. If it's finances, if it's that job that you have out there, please support her. Na mwisho wa siku tupendane na tuache kufanyiana vitu mbaya. Chuki, hakuna siku chuki inalipa, lakini ukitenda wema, wema itakuja kukurudia. Thank you so much for watching. I have been your host, MERCY NDARU, always doing the most and being inspired by the Most High. Thank you so much for watching and see you in the next video.